Ndiye mwana, kesho kutwa anakuwa ndiye roho. Hiyo ni imani yebuyebu, ni imani za kutungwa huku barabarani. Kwa Biblia imani kama hizo hazipatikani. Sasa leo na mimi nitaweza kupeleka mada ambayo tutaweza kujiuliza, watu wanapobadilisha ama yanapobadilishwa ama ukweli wa Mungu unapobadilishwa, watu hupatwa na madhara gani, ili tuweze kuona kama hayo madhara yameshapatikana ama tunayagojea. Kwa sababu hawa watu wote ambao wako hapa, hata hawa wanauza wako katika biashara zao, inawezekana wana njia ambayo wanatumia kuabudu Mungu. Ndio naona sisi leo tumekuwa kwa ibada, lakini wao bado wanauza kwa soko, kwa maana hawajaamini leo ni siku ya kufunga soko. Wanaamini leo ni siku ya soko, lakini kesho watafunga. Kesho watafunga, hawatakuja hapa kesho, baadhi yao. Na kuna wengine hata hawana, wale wanafanya full time siku zote. Lakini kile ambacho ninasema ni hiki: kila mtu ana njia yake ya kumwabudu Mungu. Yaani ingawa tunahitilafiana katika ibada, lakini kila mmoja, awe ni Muislamu, awe ni Baniani, awe ni Hare Krishna, wawe ni Wakristo, wanaamini kuna Mungu. Hiyo ndio kitu ambayo wanaamini. Ingawa inawezekana wawe wengine wanasema wanaabudu, wajipate hawaabudu Mungu wa kweli, wajipate wanaabudu miungu ya kutengenezwa, lakini cha msingi wanaamini kuna Mungu, ingawa inawezekana wakawa wanaabudu sanamu. Hiyo kwanza tuseme haisuru. Kwanza tukubaliane, waabudu wanaamini kuna Mungu katika malengo yao ya kiibada. Lakini kwa sababu Mungu ni mmoja, aliyeumba wote, aliyeumba dunia hii, aliyeumba mbingu na maji ambaye yako baharini, kuna Mungu aliyeumba. Wewe uwe unaabudu ima leo, uwe unaabudu kesho, wewe ni Muislamu, wewe ni Baniani, Hare Krishna, ama lolote unalojiita, unakubali kuna Mungu aliyeumba. Hiyo ndio kitu ambacho unakubali. Sasa Wakristo kwa ujumla wanakubaliana, ingawa wamegawanyika katika madhehebu, lakini wanakubaliana kwa pamoja ya kwamba Mungu anapozungumza anazungumza ndani ya maandiko. Maandiko yenyewe yanaitwa Biblia, ingawa Waislamu hawakubali. Waislamu wanasema Biblia ni kitabu ambacho kimeharibiwa, kitabu ambacho hakijaharibiwa ni Qur'an. Au ni Waislamu wana madai hayo. Lakini kwa sababu leo hatujabeba Qur'ani na hatutaisoma leo, leo tutasoma Biblia na tutazungumza kwa mujibu wa kile ambacho Biblia inachokifundisha. Kwanza nimesema, narudia tena, Wakristo katika madhehebu, maana leo katika Kenya hii kuna madhehebu karibu 55,000 wa Kikristo. Tunaona makanisa ni mengi kuliko mikate. Kwanza najua hata hapa huku najua makanisa ni mengi kabisa huku. Kesho ukikuja ndio utajua ni mengi. Leo ni gai gai. Kesho utasikia ingine hapo, ingine hapo, ingine hapo, mingi. Lakini siongelee hiyo kwanza. Ninasema hayo makanisa mengi, ukienda ndani ya hiyo ibada utasikia Mathayo, Marko, Yohana, Methali, Wafalme, bla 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 bla. Yaani wanakubali Biblia ni mwongozo kutoka kwa Mungu. Biblia ni mwongozo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nataka tuangazie Biblia sasa. Mtu aweke kanisa yake kwa mfuko, mtu aweke dhehebu lake kwa mfuko. Sasa tuangalie Biblia inasemaje. Biblia inasemaje? Kwanza, Biblia inaposomwa lazima uzingatie sheria iliyowekwa na Mungu.
Mungu katika kusoma Biblia. Msomaji, hebu kwanza nisaidie 28:10 Isaya.
Naam. Isaya 28:10.
Hakuna kuongeza kachumbari wala roiko. Ukisoma inakauka.
28:10 maandiko inasema,
Unajua kuna watu wanasema hapana, nina tafsiri. Unatafsiri kama nani? Tupe habari.
kwa maana ni amri juu ya amri,
Kwanza Biblia ina amri, hakuna amri ya kupendelewa. Zote amri ni za Mungu. Amri juu ya amri, ndio.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni,
Endelea. Kanuni juu ya kanuni.
kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Safi. Basi kwa hivyo Biblia inasomwa yote, kidogo huku kidogo huku, ili kupata nini? Jumla.
Jumla.
Mhubiri 7:27. Mhubiri 7:27. Biblia lazima iongee leo. Lazima mnyamaze. Nyinyi mko kwa soko mnaosikiliza.
Mhubiri 7:27
Lazima mkae kimya, maana Mungu anaongea. Anaongea wapi? Biblia ikiongea, Mungu anasema. Labda ukuwe wewe ni mpinga Mungu. Ukisikia Biblia ikiongea alafu upinge, wewe ni mpinga Mungu. Kwa hivyo lazima hii soko mnyamaze, Biblia iongee.
iongee.
Ukiumia uende ukunywe maji ulale, maana Biblia itabadilika, itabaki hivyo hivyo, utakufa, utaiacha. Ona fikiri kuna siku hatutasikia kuna maziko tunaenda kuzika Biblia. Wewe ndio utazikwa. Biblia itabaki tu. Soma andiko.
Inasema Mhubiri 7:27, tazama, asema Mhubiri,
Soma. Tazama asema mhubiri.
mimi nimeyaona hayo,
Mhubiri anasema
mimi nimeyaona hayo,
mimi nimeyaona hayo
kwa kulinganisha hili na hili,
kwa kulinganisha hili na hili,
ili kuitafuta jumla, kutafuta jumla.
ili kupata nini? Ili kutafuta jumla. Kwa hivyo katika jambo lolote lazima tulinganishe maandiko tupate jumla ya kila somo. Kwa hivyo hakuna chochote mwanadamu anafaa kufanya, ule nini, unywe nini, uvaeje, chochote ambacho mwanadamu anafaa kukifanya chini ya jua, Mungu ashaweka mwongozo. Bora usome huku na usome huku, ulinganishe hili na ulinganishe lile, ndio utajua unafaa kula nini, unafaa kunywa nini, unatakikana ufaeje, ibada inatakikana iendeje. Yote hayo yako katika Biblia na hakuna ukweli bili. Biblia iko na ukweli moja, hakuna ukweli bili. Ukiona leo watu wanahitilafiana katika ibada, jua ya kwamba kuna watu wanaabudu katika uongo, watu ambaye wanaabudu katika uongo na wale wanaabudu katika kweli ni kama mbingu na dunia, ama mafuta na maji, hawawezi kuchanganyikana abadan. Na ili uweze kujua ni akina nani wanayeabudu katika kweli, ni kila mtu anyamaze, Biblia iseme, Biblia iseme, Bible iongee. Na Biblia inaitwa pumzi ya Mungu, iko hai. Msomaji, Waibrania 4:12.
Naam. Waebrania 4:12.
Biblia iko hai, ni maneno ya Mungu yanapumua. Soma tusikie.
Waebrania 4:12 maandiko
Inasemaje?
inasema, maana neno la Mungu li hai,
Ndio. Kumbe neno la Mungu li, na Biblia ni neno la nani?
li hai, la Mungu
Na liko
hai.
hai. Biblia ni neno la Mungu na liko hai na haiogopi mtu. Usidhani ya kwamba ati tutasoma Biblia vile unataka wewe. Hai, hiyo sahau. Hiyo sahau. Hapa sio ile makanisa unaambiwa pokea container ya China. Hapa si hapa hiyo. Hapa ni Biblia iongee, wewe unyamaze. Hiyo maneno ya kuambiwa pokea, pokea, pokea. Unapata ya kwamba wewe unaambiwa pokea, lakini mchungaji anakuambia changa, nichangie. Wewe pokea, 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 pokea nyumba, pokea gari. Mchungaji gari yake tuchange. Washiriki pokea gari. Hata wachungaji nao wapokee. Sio ati ya kwamba washiriki wanaambiwa pokea, pokea nyumba. Wanafikiri kuna mtu ataweka gari yake pale uende upokee. Kuna vitu unadanganywa. Biblia lazima ikubaliwe iongee. Biblia lazima iheshimiwe. Ni neno la Mungu na liko hai mpaka watu waheshimu.
Biblia ikiongea, si ya kwangu, sio ya kwako, isomwe vile imeandikwa. Msomaji, Petero wa pili, 1:16 anzia 16.
Naam mwalimu wangu.
Ndio nasikia tunasema hatujakuja na maneno ya hadithi za kizee. No, hatujakuja hapa kuleta hadithi ya kipaukwa pakawa, sijui paka na panya. Kuna hapa tunaleta neno la Mungu na liko hai. Soma tusikie.
Inasema Petro wa pili 1:16.
Anzia 16.
Inasema maana hatukutafuta,
Ati hatukufuata.
maana hatukufuata hadithi zilizotungwa
Sisi hatufuati hadithi zilizotungwa.
kwa werevu
Pana, hatuwezi kufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu. Hatuwezi. Kwa nini?
tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo.
Subiri. Kwa hivyo tuwezi kutumia hadithi za kutungwa kueleza habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuwezi. Kwa nini hatuwezi kutumia hadithi za kutungwa? Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7. Biblia inasema hadithi za kizee ambazo sio za dini usikatae.
Ujiepushe nazo.
Watu leo wanaabudu Mungu katika hadithi za kizee. Ukiwauliza wanatoa mishipa ya shingo, hawataki kuhojiwa, maana wanaaminishwa hadithi za kizee. Biblia haijaandika, wanaamini tu. Oh, nilizaliwa nikapata. Oh, babu yangu. Babu yako ni Mungu. Mama yako ni Mungu. Mama yako anaweza akakosea, babu yangu anaweza akakosea, mchungaji wetu anaweza akakosea. Neno la Mungu halikosei. Kwa hivyo neno la Mungu linainuliwa, si wachungaji, sio mabishop, sio manabii hawa leo akina Uori. Hawa akina Uori wanawapotezeni kwa sababu kwanza mahubiri yao imejaa uongo, ikainua miujiza. Soma andiko kwanza 4:7 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 4:7.
Andiko tumesoma la kwanza likasema hatufuate hadithi za kutungwa. Hatuwezi. Kwa nini? Soma andiko.
Timotheo wa kwanza 4:7. Maandiko yanasema bali hadithi za kizee, bali hadithi za kizee, bali hadithi za kizee kizee
Inasemaje? Ati nini? Ati nini? Hadithi za ufanyeje?
zisizokuwa za dini usikatae, usikatae za kizee
Atufanyeje? Hadithi za ambazo sio
zile za kidini usikatae
ufanyeje? Ndio Mungu akasema sisi
hadithi za kizee zilizotungwa
hatufuati hadithi zilizotungwa kwa werevu.
kwa werevu.
Silisoma hivyo?
Ndio.
Ukisoma unakumbuka. Hadithi za kizee zisizokuwa za dini usikatae. Hatukufuata hadithi za kutungwa kwa werevu.
Zilizo.
Kwa hivyo tunafanyaje? Tunainua neno la Mungu, sio hadithi za Abunuwasi. Tunainua hadithi, tunainua neno la Mungu, sio hadithi za Abunuwasi. Hapana. Msomaji, Petero wa pili 1:20 na 21.
Naam. 1:22, Petro wa pili.
Leo makanisa mengi ya leo, haswa makanisa ya Kijumapili, utapata huko ni disco. Wamegeuza sasa, sio neno la Mungu linasomwa, hakuna, ni kusakata dance. Wewe unafikiri watu wa kusakata dance utawauliza mambo ya dini wajue? Kanisa imefanywa kuwa mahali pa kukatika. Siku moja shetani alileta nyokonyoko, akasikia dhitima, cheza kama umepigwa radi. Kwanza wimbo mwenyewe una uongo. Unaweza pigwa radi ucheze.
Hapana.
Yaani watu wamegeuza mahali wanadai ni pa ibada kuwa ni sehemu ya kuburudika, maburudiko, boom boom boom, muziki. Wanadhani ya kwamba watu wa muziki watajua maandiko? Hapa tumeleta maandiko, si muziki. Unafikiri sasa kama hapa tungekuja na muziki hapa tuanze kurukaruka, ingekusaidia nini? Tu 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 ta ta tu tu. Makanisa ya leo wananunua mitambo kama hii, si wahubiri neno la Mungu, ni muziki. Kanisa inapiga muziki pale, ingine inapiga muziki Inatakikana hata hii makanisa ipigwe marufuku, ni kelele. Unapata kelele kwa mji, hata hawezi fanya kitu, kwa sababu kanisa ni kelele. Muziki pale, mwingine hapo, si mujaze moja, yaani kanisa 10 mahali pamoja, na hii ingine haijajaa, ingine haijajaa. Kwa nini msijaze moja kama sio duka? Si unaona hawa wanauza nguo hawa? Wewe unaona kama wanachanganya? Hawachanganyi, kila mtu ana duka yake. Sasa makanisa ya leo hawawezi wakachanganyikana, maana ni vioseki, ni vioseki za watu, sio neno la Mungu linasomwa pale. Hapana. Ni kitu gani wanafanya? Wanatafuta burudani na wanatafuta njia ya kuita watu waje. Msomaji, soma andiko.
Naam. Petero wa kwanza 1:20 inasema, mkijua neno hili kwanza
Hey, inasemaje? Mkijua neno hili kwanza, nini?
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Hakuna unabii, hakuna unabii katika maandiko. Hey.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Kwa hivyo Mungu amekataza andiko lolote la Biblia kutafsiriwa na mtu. Kwa hivyo vile unaona makanisa ni mengi, sababu ya makanisa kuwa mengi ni kwa sababu ya watu kutafsiri maandiko badala maandiko yajitafsiri yenyewe. Unafikiri Mungu anaweza kuwa na Legio Maria, huyo Mungu tena akuwe na Wakorino, huyo Mungu akuwe na SDA, huyo Mungu akuwe na Roho Msalaba? Huyo ni Mungu anakaaje? Yaani Mungu akuwe na watu wa makanisa yenye ielewani. Hamuelewani hapa hapa. Hapa Mukuru kwa Njenga hamuelewani. Alafu mnangojea ate muende mbinguni nyote. Wakorino waende, Waislamu waende, Wasabato waende, Wakatholiki waende. Si uko mbinguni labda Mungu akuwe na GSU. Labda mtapigana. Na ukitaka kuamini mtapigana, azeni kukusanyika saa hii pamoja na hizo imani. Muone kama si GSU itakuja kuamua. Alafu anasema ni ibada. Ibada ya nani? Kama ingekuwa ni ibada, ingekuwa ni ibada inayofuata kweli ya Biblia. Na kweli ya Biblia si mbili. Kweli ya Biblia si tatu. Kweli ya Biblia ni moja. Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa ana ukweli moja alafu awe na kanisa tano. Inaingia kwa akili labda ya mjinga. 5:17 wa Efeso. Labda ndani ya akili ya mjinga ndio inaweza ingia hiyo. Hey.
5:17
Kitabu cha Waefeso inasemaje?
inasema, kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo atemsifanyeje?
musiwe wajinga, musiwe wajinga, musiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana,
Atemsifanyeje? Ndio. Ndio. Kumbe lazima watu wafahamu yaliyo mapenzi ya nani?
ya Bwana.
Wasiwe nini?
Wasiwe wajinga,
Kwa hivyo ukiona watu hawaelewi yale yaliyo mapenzi ya Mungu ni nani?
ni wajinga.
Ni wajinga. Hiyo ni Biblia. Usiwe mjinga. Mapenzi ya Mungu ni gani? Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na wanafunzi 12. Hakuna andiko katika Biblia kila mwanafunzi alikuwa na kanisa yake. Hiyo andiko kwa Biblia hakuna. Leo Wuori ana yake amechorwa yeye. Kanyari ana yake amechorwa yeye na bibi yake. Mwingine ni Njoroge Kamau Ngugi. Wewe unaenda kanisa imechorwa mwanaume na mwanamke, alafu unabeba Biblia. Wewe uone unaenda kwa kioski ya mtu? Wewe uone wewe ni mjinga? Wewe uone wewe ni mjinga kwa sababu kwanza unapoenda kwa hiyo kioski ya mtu ni biashara anafanya. Unasikia anauza maji, anauza kitambaa, anauza vifunguo. Hiyo ni biashara. Yesu akija leo anawapiga mijeredi huko ndani. Anawapiga mijeredi kwa sababu mumegeuza neno la Mungu kuwa biashara. Haya makanisa unaona.
Alafu ukiwaambia wanasema usituingilie, usiingilie imani yetu. Ni kweli ninaingilia imani yenu. Kwa nini hamfai kuwa na imani yenu? Mnatakikana kuwa na imani moja iliyo ndani ya Biblia. Waefeso 4:5. Biblia iongee, watu wanyamaze.
Waefeso 4:5 inasema,
Usiingilie imani yetu. Ulitoa wapi hiyo imani yako? Imani yako ulitoa wapi? Mimi sina imani yangu. Mimi nina imani moja ya Kristo. Unafungua imani yako umetoaje? Soma andiko.
Inasema Bwana mmoja, imani moja, imani moja.
Nini? Kuna Bwana moja. Hata imani ngapi? Wewe 5. Soma.
Inasema Bwana mmoja,
Ngapi? Hapo kwa imani rudia.
imani moja, imani moja, imani moja.
10, 6. Kumbe imani kwa Biblia ni ngapi?
Ni moja.
Hapa Mukuru kwa Njenga kuna kanisa moja?
Hapana, zaidi ya moja.
Kuna kanisa ngapi? Lakini imani ni ngapi?
Ni moja.
Lakini leo makanisa
Zaidi kama njugu karanga.
na imani kwa Biblia Tuulize Yesu.
Moja.
Wewe Yesu, na wewe una makanisa ngapi? Ulijenga kanisa ngapi? Msomaji, Mathayo 16:18.
Na mwalimu wangu.
Biblia wacha iongee, wewe nyamaza. Na kama kuna mtu anaweza akanichallenge nitakapomaliza, njoo kwa kiti hapa niulize swali, ni challenge. Mungu, hebu soma andiko inasemaje?
16 Mathayo 18 inasema, nami nakuambia, nami nakuambia, wewe ndiwe Petro,
Inasemaje? Yesu anasema, nami nakwambia, ndio wewe ndiye Petro.
na juu ya mwamba huu
Yesu anasema juu ya mwamba huu.
nitalijenga kanisa langu.
Rudia tena.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Kanisa zangu.
Kanisa langu.
Kanisa zangu.
Kanisa langu.
Kumbe Yesu alijenga makanisa au kanisa?
Kanisa moja.
Wewe msikiti yangu.
Hapana.
Kumbe Yesu alijenga Hakujenga msikiti, Hakujenga makani, Alijenga kanisa Sasa ni gani?
Kanisa. Msikiti. Makanisa. moja.
Hapa Mukuru kwa Njenga ni gani? Ukienda kwa Legio Maria wanasema ni sisi. Wakorino ni sisi. SDA ni sisi. Katoliki ni sisi. Sasa kanisa hilo la Mungu sasa ni lipi? Hiyo ndio swali. Hey, Mungu hawezi akachanganya watu. Yaani Mungu akaambia wengine leo waende wakafanya ibada. Huyo Mungu bado anaambia wengine waende kesho. Alafu huyo huyo Mungu akaambia wengine waende jana. Hiyo inaitwa Babylon faith. Imani ya kuchanganyikiwa. Imani ya confusion. Mungu hawezi kuwa na confusion kiasi hichi. Hawa tunaona wanaabudu, wengi wanaabudu katika uongo, na mtapotea mkiwa kwa hizo makanisa hizo. Msifikiri mtapotea mkienda kuvuta chang'aa. Mtapotea mkiwa huko kwa kanisa, kwa sababu kwanza shetani alikuja huko, anawadanganyia huko, kwa msikiti alikuja akakaa, ako huko mnakaa na yeye. Alafu unasema ati ni Mungu mnafanyia ibada. Mungu anasema hivi, Yesu anasema hivi. Msaidie msomaji.
Naam.
Yohana 4. Yohana 4 anzia 22. Hey, lazima watu watumie Biblia kujua kweli. Waache kupewa hadithi za kizee. Tupaka huko pakawa. Leo watu wanagojea sikukuu moja ya kipagani. Haijawahi sherekewa na mitume, haijawahi sherekewa na Wakristo wa kwanza, inasherekewa na Wakristo wa leo wapagani. Ati Yesu alizaliwa Disemba 25. Huo ni upagani. Unafikiri Mungu asahau kuandika tu andiko la kusema Yesu alizaliwa 25 Disemba, alafu nyinyi mkuje mumkumbushe? Hiyo si ni kufanya Mungu ajielewi? Mungu hakuandika siku ya kuzaliwa kwa Yesu, tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu, mwezi wa kuzaliwa kwa Yesu, tena mumeweka nyinyi. Wewe mnamfanya Mungu kuwa mjinga? Ati alisahau? Mungu aliyeficha siku ya kuzaliwa kwa Yesu, maana siku hiyo badala ya kumwabudu Yesu mungeabudu watu. Si ikifika 25 December, si utatununua zawadi? Hiyo zawadi utapelekea Yesu? Si utapelekea mtu? Huyo mtu si ndio Yesu wako? Kama ni Yesu ambaye unasherekea, ukinunua hiyo zawadi pelekea yeye, tuone utampata wapi.
Yaani hadithi za kizee ni imani kama hizo, imani zenye kwa Biblia hazipatikani. Ibada kama hiyo, ibada ya utatu, ati Mungu mmoja ana nafsi tatu, huo ni ukora. Hata mtoto mdogo, hiyo ni fundisho ambaye halikubaliki mpaka kwa akili ya kawaida. Fundisho la kusema Mungu ana nafsi tatu, akili ya kawaida iwezi ingia. Hata mtoto mdogo chekechea, hawa wanasari, ende umwambie ati 1 plus 1 plus 1 equals 1, akuone mjinga. Hiyo ni hesabu ya wajinga wa kanisani. Ati Mungu ni ngapi? Ni tatu, alafu ni moja. Mungu wa tatu tena akuwe moja. Wewe huoni unachanganya? Inawezekanaje? Ati Mungu ni Baba, Mungu ndiye Mwana, Mungu ndiye Roho. Ai, wacheni hizo bana. Hizo zinaitwa ibada za wapagani, mafundisho ya waliochanganyikiwa. Alafu nasema tunaenda kanisa kuabudu. Unaabudu katika uongo. Msomaji, kuna andiko
Naam. Yohana 4 4:26
ine, soma 4:22.
22 nasema, ninyi mnaabudu msichokijua.
Hey, makundi ni mawili tu, nyinyi mnaabudu msichokijua.
Anaendelea kusema, sisi tunaabudu tukijuacho,
Sisi tunaabudu, sisi tunaabudu.
tukijuacho, tukijuacho,
Kumbe kuna watu wanaabudu wasichokijua
kisichokijua.
na kuna wale wanaabudu wakijuacho. Sawa eh?
Ndiyo
Unaona Yesu anasema katika 15:8 Mathayo, anasema kuna watu wanamwabudu bure
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wakiwa na mafundisho ya wanadamu. Kwa Biblia ipatikani, ni porojo za watu tu. Yesu alizaliwa Disemba 25. Oh, kuna siku ya Sabato inaitwa Jumapili. Oh, Mungu mmoja ana nafsi tatu. Hizo ni porojo, kwa Biblia zipo, na kama ziko kuja toa nionekane muongo. Sijua inawaka, jua inawaka ni mchana. Kuja unitolea andiko moja, Yesu alizaliwa Disemba. Yesu ukimuuliza ulizaliwa lini, Yesu anajibu, nisaidie 8:22 Methali, usikie Yesu anasema alizaliwa nini. Alafu niambie hiyo wakati Yesu alizaliwa, uniambie kulikuwa Disemba. Sikia andiko.
8:22.
Mimi nitamuuliza Yesu alizaliwa lini. Nyinyi mnaosema alizaliwa Disemba, muje mtoe andiko. Mimi nikuwe muongo. Mkikosa andiko, nyinyi ni waongo. Mjue hivyo. Soma hiyo.
8:22 Methali, maandiko yanasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Ndio. Inasemaje? Yesu anasema alikuwa pamoja na Mungu katika mwanzo wa njia yake.
kabla ya matendo ya kale, nalitukuka tokea milele,
Ehe. Nalitukuka tokea milele,
tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia.
tangu awali, kabla haijakuwako dunia.
Wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa.
Nilifanyaje? Kumbe Yesu anasema alizaliwa kabla haijawako, kabla haijawako dunia, kabla haijawako dunia na alizaliwa.
Vilindi. Yesu alizaliwa?
Sasa mimi niwaulize swali. Yesu anasema alizaliwa kabla dunia hii haijaumbwa. Kabla hii dunia haijaumbwa, kuna Disemba?
Hapana.
Kuna Disemba? Sasa wanakuwaje leo watu wanasema Yesu alizaliwa Disemba, Yesu naye anasema nilizaliwa kabla haijawako dunia? Wewe huoni kuna Yesu mwingine anaabudiwa leo makanisani? Sio yule wa Biblia. Yule wa Biblia alizaliwa kabla haijawako dunia. Waleo wa makanisa ya leo alizaliwa Disemba 25, tena usiku. Azaliwi mchana, anazaliwa usiku. Watu wakienda hiyo sherehe wanasema tunaenda kusherekea kuzaliwa kwa Yesu. Hiyo siku ndio wanaenda kumzaa Yesu wenyewe. Mimba zote bonoko hiyo siku. Usiku huo ni miba za kiajabu ajabu, maana wanaenda kuzaa Yesu, wanazaa wenyewe. Inaitwa siku ya maasi, Krismasi, Krismasi, siku ya maasi. Mtu hajawahi kunywa pombe tangu Januari, wacha ifike 24 Disemba usiku, atakunywa chakari. Anasema ati Yesu amezaliwa. Ni kweli amezaliwa.
Lakini sio yule wa Biblia, ni wenu. Yesu wenu alizaliwa 25 December. Wa Biblia amesema nilizaliwa kabla haijawako dunia. Sasa kama mimi muogo kuja unitolea andiko kwa Biblia, Yesu aseme nilizaliwa December 25, toa nionekane muongo. Toa. Unganeni mapandri, wachungaji wote unganeni. Mtoe andiko moja tu. Yesu anasema nilizaliwa December 25. Ilipatikana andiko kama hiyo kwa Biblia kuna, inaitwa hadithi ya Abunuwasi. Hizo ni hadithi za kizee, vitu ambavyo kwa Biblia hakuna na Wakristo wameweka kipaumbele. Zile ambazo Biblia imeandika hawataki, wanataka vitu ambavyo vimeletwa tu. Sasa alafu nataka wahubiriwe hivyo, pokea, pokea, pokea container za China, huko ndio mmejaa mkiwa uchi. Huko ndio wamejaa huko wakiwa hawajui hata kuvaa nguo. Wamebadilisha. Sasa mada yetu ya leo, madhara yaliyopata ulimwengu kwa kubadilisha. Unafikiri Mungu atanyamaza tu? Hata nyinyi mnabadilisha tu. Mungu akisema A, mnasema B. Mungu ananyamaza tu. Yaani leo mnataka Mungu afuate, si nyinyi mfuate Mungu. Hakuna mahali Mungu amewahi fundisha ati yeye ni Baba, Mwana na Roho. Hakuna mahali Yesu amewahi fundisha Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hakuna. Na kama kuna mtu ana andiko Yesu amewahi fundisha Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, aje atoe nionekane muongo. Si ndio hii Biblia hapa? Sijua inawaka. Toa, toa. Hakuna. Hizo ni hadithi za Abunuwasi, mafundisho ya uongo. Yesu anasema Mungu ni nani? Hebu nipe 6:27 Yohana. Yesu anasema Mungu ni Baba. Yesu hajawahi sema Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Hajawahi sema. Lakini kuna Baba ambaye ni Mungu, kuna Mwana ambaye ni Yesu, kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu. Lakini Wakristo wa leo wana miungu mitatu wanaabudu kanisani. Wa kwanza anaitwa Mungu Baba, wa pili anaitwa Mungu Mwana, wa tatu anaitwa Mungu Roho. Kama hamwabudu shetani, mnaabudu nani? Cheni kutuchanganya bana. Wacheni uongo. Na hiyo ndio injili mtaki. Mnataka mpembelezwe. Tuna muda wa kupembeleza mtu. Kwanza mimi nijisemee, sina muda wa kumpembeleza mtu. Kama unataka kwenda kusikia uongo, enda kasikie. Hapa nakuambia kweli peke yake, na ninathibitisha kwa haya. Mungu Roho is the devil, shetani. Mbinguni ibada malaika wanapelekea Baba na mwanawe. Hakuna Mungu Roho mbinguni wala duniani hakuna Mungu Roho. Duniani ibada inamuendea Baba na mwanawe. Roho Mtakatifu ni roho wao, sio Mungu mwingine. Sio Mungu mwingine. Roho wa Mungu sio Mungu mwingine. Wana wewe roho wako ni mtu mwingine kando na wewe. Kwa nini Mungu akuwe roho wake ni Mungu mwingine? Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Alafu huyo Mungu akutumie Mungu mwingine. Huo ni nachanganya? Hey, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Tena akutumie Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Wewe huo ni nachanganya? Kuna Mungu Roho hayupo. Hiyo ni miungu ya kutengenezwa na watu. Soma andiko tusikie.
Yohana 6:27.
Ndiyo.
Inasema.
Inasemaje?
Inasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
ndiyo, hata uzima wa milele,
ambacho mwana wa Adamu atawapa.
ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo
huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Kumbe Yesu anasema Baba ndiye Wakristo wa leo,
Mungu. Baba,
Wakristo wa leo wanasema Mungu ni nani?
Baba, Mwana na Roho.
Yesu anasemaje?
Baba ni Mungu.
Anasema Baba.
Aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Sasa mbona mlibadilisha? Mbona mlibadilisha kile kimeandikwa mkaweka hadithi za Abunuwasi? Tunakuambia 28 mstari wa 19 kitabu cha Mathayo. Yesu hajawahi sema kuna Mungu watatu. Hakuna haya, na kama iko muje mtoe. Makanisa ya leo na ibada za leo, ibada nyingi za leo ziko kinyume na ukweli wa Biblia. Hizi makanisa mnaona leo ni misitu ya kujificha waongo, ni misitu ya kujificha waongo. Watu wanataka wajifiche kwa makanisa wakifundishana tu uongo. Pana, haifai kamwe. Biblia itaongea, Biblia itazungumza, na nikakwambia mapema, nyamaza, Biblia izungumze. Biblia itasema kweli peke yake, kweli ya Mungu. Kile kimeandikwa tufuate hicho, sio kufuata porojo, vitu ambavyo havina udhibitisho wa maandiko. Msomaji, soma hiyo.
Naam.
Kuna andiko Yohana ngapi?
Yohana 5:27.
Ndio
Tunaanzia 26.
nimesema 28 19 Mathayo.
Mathayo 28:19 inasema, tunaanzia 18 inasema, Yesu anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Basi nendeni mkawafanye wanafunzi wote mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Yesu amesema Mungu Baba hapo?
Hapana.
Amesema Mungu Mwana?
Hapana.
Amesema Mungu Roho?
Hapana.
Amesema Baba, Mwana, Sasa Wakristo walitoa wapi miungu mitatu sasa?
Mwana na Roho Mtakatifu.
Wanajificha kwa hiyo aya. Hiyo aya haina miungu watatu. Hiyo aya kuna Baba na ni kweli. Baba ni Mungu. Hiyo aya kuna Mwana na Mwana ni Yesu. Hiyo aya kuna Roho. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, sio Mungu Roho. Roho wa Mungu na Mungu Roho ni vitu mbili tofauti. Ndugu zangu, natakikana muelewe. Wamebadilisha. Sasa ninataka niweze kuzungumzia kuhusu habari za hawa wanyama hawa, kwa sababu hapa ndio tutaweza kupata siri kubwa. Mungu hajatuacha katika kuchanganyikiwa. Mungu ametuacha katika nuru. Labda utaki kupotea peke yake. Hawa wanyama unaowaona hawa wamebeba ujumbe wa kuokoa dunia hii hawa. Lakini hauwezi kupata makanisa mengi yakizungumzia wanyama hawa. Kwa nini? Mungu anazungumza na watu wake kwa njia ya mifano. Ndio unaona Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, nimesema kwa mifano. Nimesema kwa mifano kwa sababu wana macho wanaona, wana masikio wakisikia hawasikii. Kwa hiyo mifano hii unaona, hii mifano hii unaona itatusaidia waliobadilisha ukweli wa Mungu kwa uongo. Na baada ya kuangalia walivyobadilisha, tutakuja tuone madhara mnayoyapata saa hii kwa ajili ya hawa kubadilisha ukweli wa Mungu. Mungu anasema hivi, msomaji.
Na mwalimu.
Hosea 12:10.
Hosea 12:10.
Hosea 12:10 inasemaje?
Inasema.
Inasemaje?
Wacha nifike mwalimu wangu.
Ndio.
Hosea 12:10.
Ndio. Hapa ndio tutajua ni akina nani wanabadilisha ukweli wa Mungu. Walibadilishaje? Leo Wakristo wanaambiwa mtu akifa atewamwambia aende mahali pema peponi. Huo ni uongo. Mtu akifa haendagi mahali peponi. Hizo ni uongo za msikitini na za kanisa. Hey. Huo ni uongo wa msikitini na makanisa ya leo. Na shetani ndiye anafundisha wao, sio Mungu. Mungu hawezi kufundisha vitu kama hizo. Utakuja kuona vile walibadilisha kweli ya Mungu kwa uongo. Msomaji, soma andiko.
Na mwalimu,
Inasemaje?
Hosea 12:10 inasema.
Inasemaje?
Tena nimenena nao manabii,
Nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii,
na kwa utumishi wa manabii
Nimetumia mifano.
Kumbe Mungu ametumia nini?
Mifano.
Kwa hivyo usije ukaona wanyama, usije ukaona wanyama. Mungu ametumia wanyama hawa kama mifano. Yaani hii ni injili. Hii ni injili ya kuokoa dunia. Lakini Mungu ametumia mifano.
Mifano.
Mifano. Katika hawa wanyama tutatoa ujumbe mkubwa sana wa kuonyesha namna ambavyo watu walibadilishiwa ukweli. Ni akina nani wanabadilisha? Msomaji.
Naam.
Hebu nisaidie Isaya.
Isaya ngapi?
Isaya 9:14 na 15. Uone ya kwamba kuna watu wawili watakaotumika kubadilisha ukweli, watoe ukweli ndani ya ibada, waigize uongo. Watu wabaki kwa ibada katika uongo. Na ndivyo ilivyo saa hii. Watu wako kwa ibada wakabaki na uongo, wanaabudu katika uongo, wakaachiwa kwaya na kutoa zaka na sadaka. Tunaona makanisa ya leo ni kwaya, uibaji na kutoa. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho. Hiyo sijasema kutoa ni baya, lakini hakuna kitu kibaya kama utoe katika uongo. Afadhali ukakule, unone, uungue ukiwa umenona, kuliko utoe pesa zako katika uongo. Katika uongo. Unatakikana kama unatoa zaka ama unatoa sadaka, unatoa katika kweli. Sasa hawa wawili shetani anawatumia kubadilisha kweli, waigize uongo, watu wakuwe kwa ibada bila kweli. Soma tusikie.
Inasema Isaya 9:14.
Inasema nini?
Inasema, kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli,
Hey. Mungu atakata katika Israeli kichwa na mkia atakata.
kichwa na mkia, na kuti na nyazi katika siku moja.
Maliza. Maliza.
Mzee mwenye kuheshimiwa
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa,
ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Kumbe ni wangapi?
Wawili.
Ni wangapi?
Wawili.
Ni wangapi?
Wawili.
Mmoja anaitwaje?
Mzee mwenye kuheshimiwa, nabii afundishaye uongo.
Wa pili, Basi hawa wawili ndio wanaobadilisha ukweli wa Mungu, wanachukua, wanaondoa, wanaweka uongo. Wako wawili, mmoja anaitwa mzee mwenye kuheshimiwa, nitakuonyesha vile atapatikana hapa. Mwingine anaitwa nabii afundishaye uongo, ako kwa msikiti. Hii misikiti unaona hii, amejaa. Amejaa huko. Huyo nabii afundishaye uongo ako kwa misikiti. Hii misikiti unaona iko na uongo mtupu. Usifikiri kwa msikiti kuna ukweli. Kwa msikiti ni uongo mtupu, uko ndani. Nitakuonyesha. Yaani kwa msikiti imani ya kweli iliondolewa, wakabaki na uongo. Sasa wanafunga saumu katika uongo, wanasujudu katika uongo, wanaenda kusali mara tano katika uongo. Yaani wanafanya ibada katika uongo. Makanisani hivyo hivyo. Makanisa unaona leo. Wacha nikwambie kitu moja unayenisikiliza kwa kutaka kujifundisha. Madhehebu ya leo, nikiomba mfanye hivi, nyinyi mnaosikiliza. Kwa sababu hawa watu wanauza nguo zao. Kwa nini msiteremke hapa chini muondokee hizo kazi zao, pia wao wapate kitu? Uingie, hawa watu mmekaa, hawa watoto mmekaa, kujeni pande ile. Ndio muachilie hao wengine wateremke huku chini. Teremkeni huku chini ili hao watu muachie nafasi ya wateja wao. Teremkeni, teremkeni kabisa. Hapa injili utaisikia. Hapa leo hatuna haraka mpaka kieleweke. Teremka tu, teremka tu, teremka tu. Muwe chini hizo kazi. Kwa nini mnaogopa kuteremka huku chini? Kuna nini hapa chini mnaogopa? Nyinyi mmekaa chini ndio mmezuia. Afadhali hata mteremke mkuje pande ya speaker. Teremkeni. Alafu hapa niwafundishe vitu.
Hata hapa ni pazuri, keti tu hapa. Fungua hiyo biashara ndio watu waendelee pia na biashara zao.
Na nyinyi watu wa biashara msikilize, sio kuuza peke yake. Mkae mkisikiliza.